Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Zidadi Kungu, mbunge wa Tunduru Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya pili ulitekelezwa na mkandarasi LTL ambapo jumla ya vijiji 36 vya wilaya ya Tunduru vilipatiwa umeme na mradi ulikamilika mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA inatekeleza mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu mzunguko wa pili katika jimbo la Tunduru Kaskazini ambapo unatekelezwa na mkandarasi MSJV Guangdong Jianeng Electric Power Engineering Company Limited and White City International Contractors Limited na unalenga kupeleka umeme katika vijiji 23. Mheshimiwa Spika, mkandarasi yupo katika maeneo mbalimbali ya mradi akiendelea na kazi za ujenzi wa miundombinu ya kuunganisha wateja. Mradi unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Disemba 2023.
Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa niishukuru na kuipongeza serikali kwamba imeongeza kilomita 2 za usambazaji wa umeme katika kila kijiji na kuifanya kilomita 3 badala ya kilomita 1. Je, ni lini sasa serikali itaanza utekelezaji huu wa kujazilizia kilomita 2 ili kila kijiji kipate kilomita 3 za usambazaji wa umeme? Swali la pili, kwa kuwa mradi huu wa REA vijijini ni mradi wa umeme vijijini, je, ni lini sasa serikali itapeleka umeme vitongojini? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kungu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwenye swali la kwanza, ni kweli serikali ya awamu ya sita iliongeza kilomita 2 kwa kila kijiji ambacho kiko katika mradi wa REA 3 raundi 2 unaoendelea kutekelezwa. Na Mheshimiwa Spika, kazi iliyofanyika ni kupitia maeneo yale ya vitongoji na kuyabaini ili hizo kilomita 2 zionekane wapi zipelekwe. Na ninavyozungumza Mheshimiwa Spika, majadiliano na wakandarasi yanaendelea na tunaamini kuanzia mwanzoni mwa wiki inayokuja hiyo mikataba ya adenda, mikataba ya nyongeza ya kupeleka umeme kwenye hizo kilomita 2 itasainiwa, na hivyo tunatarajia mwanzoni mwa mwezi wa 5 wakandarasi wataingia site kuendelea sasa na hiyo kazi ya kupeleka umeme katika hizo kilomita 2 za nyongeza ambazo zinatakiwa kuongezwa. Mheshimiwa Spika, kwenye swali la pili kwamba ni lini umeme utapelekwa vitongojini, Mheshimiwa Spika, nipende kusema hata sasa umeme unapelekwa kwenye vitongoji. Miradi ya REA inapeleka umeme vijijini ambapo vijiji vinaenda kwenye vitongoji, lakini huko mradi maalum wa densification 2B ambao unaendelea kwenye vitongoji karibia 1600 na wakandarasi tayari wameripoti site, wanapeleka umeme katika maeneo hayo. Lakini Mheshimiwa Spika, kubwa zaidi, serikali ipo katika taratibu za mwisho za kutafuta fedha kupeleka umeme kwenye vitongoji karibia 6101 ambavyo bado havijapata umeme na inahitajika takriban shilingi trilioni 6.5 ambayo tunaamini tutaipata kwa mbinu ambazo tayari tumepeleka maombi yetu serikalini na mchakato wa kutafuta pesa hiyo unaendelea. Hivyo katika miaka minne mitano tunatarajia kuwa tumemaliza vitongoji vyote ambavyo havina umeme, na huo ndio mpango wa awamu ya sita. Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nawaona mmesimama wengi, maswali mnauliza marefu, kwa hiyo muda unaniishia. Kwa sababu kila mmoja anataka kutoa historia ya jambo lake, historia ya kijiji, kwa hiyo muda unaniishia. Kwa hivyo tuwiane radhi kwa sura hiyo, kwa sababu mnaomaliza muda ni ninyi. Mheshimiwa Abubakar Asenga, wale watakaoitwa usipoenda kwenye swali nitakukata. Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Je, ni lini wizara itatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri January Makamba kwa kurejesha bei ya kuunganisha umeme kwa tarafa ya Ifakara, mathalani maeneo yote yale ambayo yana asili ya vijiji 27,000 mfano Katinduka B na C?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi. Alafu Mheshimiwa Naibu Waziri, ukiwa unajibu mtazame spika kwa sababu ndio unayezungumza naye. Asante sana. Majibu kwa kifupi ili uwe unajua nikiwasha hapa unajua muda umekwisha. Majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Asenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa kubaini maeneo ya kupelekea umeme kwa gharama ndogo ulifanyika lakini haukuwa makini vya kutosha. Kwa hiyo tumewaelekeza wenzetu wa TANESCO warudie zoezi hilo tena kwa kuwaconsult waheshimiwa wabunge wote ili tupate maeneo hayo na kuyafanyia kazi sahihi.
Mheshimiwa Timotheo Mnzava, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Ni upi mkakati wa serikali Kuhakikisha unaharakisha na kukamilisha kupeleka umeme kwenye vijiji vya wilaya ya Korogwe kwa sababu mkandarasi wake anasuasua sana?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Mzava kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli mkandarasi anayepeleka umeme kwenye wilaya ya Korogwe pamoja na nyingine mbili anazembea sana, na tumekubaliana kwamba achukuliwe hatua na itakapofika katikati ya mwezi huu kama atakuwa hajafikia yale makubaliano tuliyofikia, basi hatua stahiki zitachukuliwa ikiwemo pamoja na kuvunja mkataba wake ambao ameshindwa kutekeleza kwa wakati.
Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Je, ni lini serikali itapeleka huduma ya umeme wa REA katika kijiji cha Tilawandu ambacho kilisahaulika katika awamu zilizopita za utekelezaji wa umeme wa REA?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Francis Ndulane kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, vijiji vyote ambavyo vilikuwa havina umeme viko katika mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili, na kwa sasa tuna takriban vijiji 2600 tu ambavyo vimebaki havina umeme. Kabla ya Disemba vitakuwa vyote vimepata umeme.
Mheshimiwa Joseph Mkundi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Ni lini serikali itakamilisha usambazaji umeme kwenye visiwa vidogo vilivyoko nje ya gridi ya taifa jimboni Ukerewe? Nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Joseph Mkundi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tumeshatangaza zabuni tayari kwa ajili ya wapelekaji wa umeme katika maeneo ambayo hayajafikiwa na gridi, na kinachofanyika sasa ni mchakato wa kubaini bei na uhalisia wa huduma yao ili tuweze kufikisha umeme katika maeneo ambayo gridi ya taifa bado haijafika.
Mheshimiwa Nicodemus Maganga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Vijiji 34 Mbogwe havijawekewa umeme kabisa. Ni lini vitawekewa umeme vijiji vya Mbogwe ambavyo havijapata umeme toka dunia iumbwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la Mheshimiwa Maganga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, vijiji vyote ambavyo havina umeme viko katika mradi wa REA 3 round 2 na tunaendelea kusimamia na wakandarasi kuhakikisha kabla ya Disemba hii kukamilika basi vijiji vyote vimepata umeme kwa mujibu wa mikataba yetu.
Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe, swali la nyongeza.
ETDCO ni kampuni ambayo inasambaza umeme mkoani Mbeya. Imekuwa ikidanganya kwamba imewasha umeme wakati inaungurumisha transformer. Je, hii ni sahihi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa, sijasikia vizuri. Samahani. Naomba arudie.
Haya, Mheshimiwa, unaambiwa hujasikika. Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ETDCO wanaenda vijijini, kwa mfano kijiji cha Buponelo, kijiji cha Ikama, wanasema wamewasha umeme na taarifa serikalini ni kwamba imewasha umeme. Wakati huo wamewasha transformer zinaunguruma na umeme wenyewe kwa wananchi haujafika. Je, hiyo ni sahihi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali Jumbe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuwasha umeme kwa mwananchi ni kumwashia katika nyumba yake na eneo lake analohitaji umeme. Kwa hiyo kama wanasema wamewasha kwenye transformer, hiyo sio sawa, na utalifuatilia kuhakikisha kwamba umeme unawafikia wananchi kwa sababu ndio wanaohitaji.
Asante sana. Mheshimiwa Nicholas Ngassa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kata ya Isakamaliwa, Kining'inila, Kinungu, Mwamashiga na Mtungulu mkandarasi kaweka nguzo. Je, ni lini atakamilisha kuweka waya ya washa umeme? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Ngassa kwamba kabla ya Disemba hii kuisha, vijiji vyote na kata zote na maeneo ambayo yako katika mradi wa REA 3 round 2 yatakuwa yamewashiwa umeme.
Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, ni mara ya tatu sasa au zaidi nauliza hili swali. Nitaka kufahamu ni lini mkoa wa Kagera utaunganishwa kwenye gridi ya taifa. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tayari fidia imeshafanyika katika njia ya kutoka Benako kuja Kyaka kwa ajili ya kupitisha umeme utakaotoka Nyakanazi na Rusumo kuja katika mkoa wa Kagera, na serikali kupitia BADEA imepata fedha za utekelezaji wa mradi huo. Kwa hiyo siku sio nyingi mambo yataanza kufanyika katika eneo la site.